Bosi wa Next Level Music hapa namzungumzia Rayvanny, leo hii amejikuta anapokea povu zito kutoka kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, na yote ni baada ya majibu yake ambayo ameweza kuyatoa kwenye podcast ya Lil Ommy, baada ya kusema kwamba yeye ni msanii ambaye anaongoza kutengeneza rekodi nyingi za kimataifa kuliko hata msanii mwingine yoyote ule kutokea Tanzania. Na Rayvanny ametolea mifano ya rekodi ambazo tayari ameshazitengeneza kwamba yeye ndo msanii pekee kutokea Tanzania ambaye anaongoza kwa rekodi nyingi za kimataifa. Na ametolea mfano wa tunzo wa BET kwamba yeye ndo msanii pekee ambaye anatokea Tanzania ambaye anamiliki tunzo wa BET na sio msanii mwingine. Lakini mfano mwingine ambao ameweza kutoa ni kwamba ndo msanii pekee ambaye anatokea Tanzania na ameshatengeneza hit song kubwa sana kuliko ngoma yoyote ile. Na hapa ameitaja remix ya Mama Tetema ambayo ameshirikiana na msanii Maluma. Na ametaja mifano mengi zaidi, lakini kwa uchache ni hiyo mifano ambayo ameweza kuitaja na kusema ndo inomfanya awe msanii ambaye ana rekodi nyingi za kimataifa kuliko hata msanii mwingine yoyote ule. Na alipoulizwa kuhusu wimbo wa Komasava wa Diamond Platnumz ambao sasa hivi unaendelea kufanya vizuri kwenye mataifa mbalimbali ulimwenguni, Rayvanny amejibu kwamba wimbo wa Komasava ni wimbo wa kawaida kwake, na hivi jinsi ambavyo tunauona kwamba wana trending na kufanyiwa challenge kwa kiasi kikubwa, Rayvanny tayari ameshapita huko, na wimbo wake wa Mama Tetema Remix ambao ameshirikiana na Maluma ulifanya poa kwenye mataifa mbalimbali ya Afrika, lakini hata nje ya Afrika, na challenge yake ilikuwa kubwa sana kwenye mataifa mbalimbali. Na hichi ambacho kinaendelea hivi sasa kwa Diamond, wimbo wake kuendelea kufanya poa na challenge yake kuendelea kufanya poa, Rayvanny kwake anachukulia ni kawaida sana, kwa sababu tayari yeye ameshafanya before kabla ya Diamond Platnumz. Sasa majibu haya ambayo ameyatoa Rayvanny wakati alipokuwa akifanya interview kwenye podcast ya Lil Ommy ni majibu ambayo mashabiki wengi wa muziki wa Bongo Flava wamekuja kumkataa kabisa, na wengine wameweza kumtolea povu, lakini pia wapo ambao wamekuja kumkingia kifua Rayvanny na kusema kwamba yes, kitu ambacho amekizungumza Rayvanny ni sahihi kabisa, kwa sababu yeye ndo msanii ambaye ana rekodi nyingi za kimataifa kuliko hata msanii mwingine yoyote yule kutokea hapa Tanzania. Na hapa nitakuwekea interview ambayo Rayvanny alikuwa akifanya na Lil Ommy wakati alipokuwa akitoa majibu yake kuhusiana na wimbo wa Komasava, jinsi ambavyo unafanya poa kwenye mataifa mbalimbali, na Rayvanny akisema kwamba wimbo wa Komasava jinsi ambavyo unafanya poa na challenge yake imeenda bado haijamshtua, kwa sababu kitu ambacho anakifanya Diamond hivi sasa yeye tayari ameshakifanya kwa miaka mingi nyuma huko, ikiwemo kufanya show katika mataifa mbalimbali, na wimbo wake wa Mama Tetema Remix ambao ameshirikiana na Maluma ulishafanya poa kwenye mataifa mbalimbali duniani kabla hata ya Komasava. Kwa hiyo wimbo wa Komasava wa Diamond wala haumshtui kabisa. Kwa hichi ambacho amekizungumza Rayvanny, unahisi kwamba yupo sawa ama unakubaliana na wale ambao wamekuja kumkingia kifua Rayvanny na kusema kwamba yes, Rayvanny yupo sahihi kwa hicho ambacho ameweza kukiongea?
Myself, I'm the biggest in my way, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo mimi nimefanya hakuna mtu kafanya, hakuna mtu yoyote atakasogelea. You know what I mean? Sio stages nilizopanda, sio numbers ambazo niliziingia kabla ya mtu yoyote, sio vitu vingi ambavyo nilivifanya ambavyo wengine hawakuvifanya. Umeelewa? Nimeona juzi of course, yes, tuzo.
Awards.
Speaking about sijui nyimbo kwenda international, nimeona hapa juzi my brother Diamond, nyimbo ya Komasava inafanya vizuri, unaona clip za wazungu na nini. Kuna watu wengine wanaona ni kitu kipya, lakini mimi almost all my songs, si unanielewa? Na wimbo unaitwa Vacation, one of the biggest song ya Vacation, kila mtu anaitumia. Na wimbo wa Birthday, katika nyimbo kubwa za birthday kutoka East Africa. Of course wimbo wa Harmony ni mzuri, lakini hakuna wimbo unafikia birthday version yangu.
Birthday version yako.
Hata ingia.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.